Hello mwana familia na mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo, it's another time, ni muda mwingine tunakuletea tetesi za usajili kunako ligi ya Tanzania ama ligi yetu ya Tanzania bara. Hapa tunajumlisha tetesi za usajili kutoka kwenye klabu mbili kubwa hapa Tanzania, Giant wa mpira wa Tanzania, Giant wa football ya Tanzania, Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Tunakuletea tetesi hizi za usajili mpya kuelekea katika msimu mpya wa 2026 2027. Wote tunajua kwamba ligi ilitamatika na ilitamatika bingwa akiwa ni Young Africans ambaye ametoa ubingwa huo mara tano mfululizo. Lakini Simba Sports Club hawakuwa nyuma sana, kwa maana wameambulia tu kubeba kombe la Muungano kule Zanzibar mbele ya Young Africans, lakini pia majuzi tumeona pia wamebeba kombe la CRDB Federation Cup mbele ya Azam FC. Kwa hiyo hawakutoka kinyonge. Lakini hii ya Simba Sports Club kukosa ubingwa mara tano, kukosa ubingwa kwa miaka mitano mfululizo imewauma sana na inaendelea kuwauma sana. Yani ni njozi ambayo inawarudia usiku viongozi wa Simba Sports Club, lakini pia pamoja na wachezaji ambao wana kiu ya kuona timu yao ikifanya vizuri. Basi kutokana na hicho ambacho kinaendelea, Simba Sports Club wameamua kuvunja ukimya. Wameamua kuvunja ukimya kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini pia kuelekea msimu mpya wa 2026 2027 wameamua kuvunja ukimya kwa kuchukua baadhi ya wachezaji wakubwa ambao watakuja kusaidia timu kufanya vizuri kwenye msimu unaokuja. Kabla sijakupa tetesi hizi, naomba kwanza usubscribe, lakini pia uturn on all notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Ya Simba Sports Club wameingia mawindoni kama tunavyofuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Simba Sports Club wameingia mawindoni na tumeona wamefanya bonge la tiza, Bonge la tiza ikiwa ni pamoja na kutangaza ama kutambulisha wachezaji ambao wamejiunga na klabu hiyo. Lakini tukumbuke kwamba dirisha la usajili bado halijafungwa, bado kuna wachezaji ambao wanaingia kwenye timu na wengine wanatoka. Kama tulivyoona, kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshapewa mikono ya kwaheri kwenye vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga, lakini pia kuna wachezaji wakubwa tu ambao wanahusishwa na vilabu hivyo, ambao wengine tayari washajiunga na vilabu hivyo, lakini wengine bado hawajajiunga, lakini wanahusishwa kujiunga na vilabu hivyo vya Dar es Salaam Tanzania. Tukumbuke kwamba Simba na Yanga wamekuwa na tabia ya kuibiana wachezaji. Hii imekuwa ni historia ambayo inajirudia tu kila mwaka. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitoka nje na wengine wa hapa hapa Tanzania. Wakihusishwa tu na klabu moja, basi klabu nyingine inazunguka nyuma nyuma, kimya kimya, inaenda kumchukua mchezaji huyo. Ni historia ambayo sio ngeni kwenye masikio ya Watanzania ambao ni wafuatiliaji wa mpira. Ni historia ambayo sio ngeni kwako wewe mfuatiliaji na mwanafamilia wa Goja Media. Young Africans imekuwa ni timu bora sana misimu mitano mfululizo wakitoa ubingwa wa Tanzania, lakini pia wamekuwa na wachezaji mahiri sana, wamekuwa na wachezaji bora sana kwa misimu mitano mfululizo ambao wameisaidia timu hii kutwaa ubingwa wa Tanzania mara tano mfululizo. Unavotaja klabu ya Young Africans huwezi kuacha kumtaja mchezaji kama Pacome. Pacome ni moja ya wachezaji ambao walikuwa mhimili mkubwa sana kwenye klabu ya Young Africans. Mbali na kwamba amepata majeruhi, lakini ni mchezaji ambaye nafikiri baadhi ya mashabiki wakubwa wa klabu hii na wapenzi wote wa soka hapa Tanzania, kama wewe ni shabiki wa kweli, huwezi kuacha kuumia kwa majeruhi aliyopata Pacome Zouzoua. Yani alipata majeruhi ambayo hata ikitokea amepata mchezaji wa timu yoyote, kiukweli wewe kama fans na mfuatiliaji wa mpira na mwanafamilia wa michezo lazima ujisikie maumivu. Lakini kwa taarifa zilizokuwepo ni kwamba Pacome anaendelea vizuri na suni tu atakuwa freshi. Sasa hatujajua kama anaweza kuanza msimu kucheza au atasubiri katikati ya msimu, vyovyote itakavyokuwa, lakini sisi pia tunamuombea Pacome Zouzoua aweze kurejea vizuri, aweze kuendelea kujiunga na klabu ya Young Africans, kwa maana amekuwa ni wimbo kwa mashabiki wa Young Africans. Lakini pia kuna taarifa hii ya baadhi ya wachezaji ambao wamepewa mkono wa kwaheri kunako klabu ya Simba Sports Club. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepewa mkono wa kwaheri, lakini ni kama mashabiki hawajakubaliana na taarifa hizi. Mashabiki wao wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao inaonekana kama walistahili kubakia Simba Sports Club. Ni kama viwango vyao vilikuwa vinawaruhusu bado kuendelea kuwepo Simba Sports Club. Mchezaji kama goalkeeper Musa Pinpin Camara, the Spiderman. Huyu ni mmoja wa wachezaji ambao amepewa mkono wa kwaheri, lakini ni kama mashabiki wa Simba Sports Club na wanamichezo hawajakubaliana nalo kabisa, kwa maana Musa Pinpin Camara amekuwa ni mchezaji bora sana, amekuwa ni goalkeeper bora sana ambaye ameisaidia Simba Sports Club kufika katika hatua ya fainali kunako ligi ya CAF Confederation Cup. Lakini pia Musa Pinpin Camara huyo huyo ameisaidia sana Simba Sports Club kupata matokeo kwenye mechi ngumu sana ambazo pengine Simba Sports Club hawakutegemea kama wangepata matokeo. Tumeona Musa Pinpin Camara amekaa Simba Sports Club kwa muda mfupi sana, lakini amefanya shughuli yake kwa uhakika sana. Alikuwa ni goalkeeper ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini isivyo bahati ni kwamba majeruhi ndiyo yamemsababishia mpaka anapewa mkono wa kwaheri, kwa maana labda viongozi wa Simba na timu nzima kwa ujumla wameona kama hawezi tena kuendelea kuisaidia klabu hiyo, ndio maana wameamua kumpa mkono wa kwaheri. Mchezaji mwingine ambaye ni kama mashabiki hawajakubaliana naye kuondoka ni Nabi Kamara. Wapenzi wa soka na wafuatiliaji wa michezo tunakumbuka kwamba Nabi Kamara ni mchezaji ambaye amekuja katika dirisha dogo la usajili akijiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini amepewa mkono wa kwaheri. Baadhi ya mashabiki hawajakubaliana na uamuzi huu wa Simba Sports Club kumpa mkono wa kwaheri Nabi Kamara, kwa maana ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana kama ni mchezaji mzuri, alikuwa anaonekana kama bado ni mchezaji ambaye alistahili kuendelea kuwepo Simba Sports Club, kwa maana alikuwepo bado hajakamilisha majukumu yaliyomleta Simba Sports Club. Lakini hatuwezi kushangaa kwa maana tumekuwa tukiona baadhi ya wachezaji wazuri tu ambao wamekuwa wakijiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini hawakai kwa muda mrefu, wanaondoka. Na huko ambako wamekuwa wakienda kuwasha moto, jambo ambalo limekuwa likiwapa maswali sana wapenzi wa mpira wa Tanzania, lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club kwamba Simba inafeli wapi, kwa maana imekuwa ikiwaachia wachezaji wazuri sana na wakienda huko timu nyingine ama vilabu vingine waenda kufanya vizuri zaidi. Hizo ni baadhi tu ya tetesi ambazo zimegonga vichwa vya habari. Kuna baadhi ya wachezaji wakubwa ambao wanahusishwa na vilabu hivi na suni tutaanza kuona wakitambulishwa, lakini tukumbuke kwamba utambulisho wa vilabu hivi umekuwa ni wasiri sana. Kwa hiyo tusitegemee kuona kama watatambulishwa wachezaji wakubwa sana, lakini tutasubiri tu, kwa maana wataficha ficha, lakini mwisho wa siku watatambulisha. Bana, endelea kusikiliza, endelea kutazama, endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya Goja Media, na sisi tupo tu kwa ajili ya kukuletea habari zote za michezo zinazogonga vichwa vya habari, lakini pia habari zote kutoka nje na ndani ya Tanzania.